Umeshawahi kujiuliza nini kuhusu bustani? Je, umeshawahi kushuhudia maajabu yoyote ndani ya bustani? Kaa karibu na mimi ili nikujuze juu ya uhifadhi wa mazingira kuhusiana na bustani ya Botanic. Ungana nami msimulizi wako naitwa Said Abdallah. Bustani ya Botanic ni bustani ya kiutafiti zaidi, ambapo ndani yake kuna baadhi ya miti ambayo haipatikani popote duniani. Bustani hii ilianzishwa mnamo miaka 150 iliyopita, yaani kabla ya vita vya pili vya dunia. Bustani hii ilianzishwa na Sir John Kirk, mtafiti wa miti kutoka nchini Uingereza. Alianzisha bustani hii akiamini kuwa baada ya vita vya pili vya dunia kuna miti mingi ambayo itakosekana kutokana na athari ya vita hivyo. Bustani hii iliyodumu kwa muda mrefu imeifanya bustani ya Botanic ionekane hadi leo kuwa mzuri na yenye kuvutia kila ufikapo katika eneo hilo. Kutokana na hali ya hewa mzuri, mandhari yenye kuvutia na hata ndege wanaoimba kwa sauti mzuri katika eneo hilo. Uzuri wa bustani hii unasimamiwa na kikundi kijulikanacho kama Mnara wa Mbao Environment Conservation, kikundi kinachosimamia usafi, utunzaji na kuhakikisha usalama wa bustani hii wakati wote. Mbali na usafi na utunzaji wa bustani hii, hapa inapatikana miti mbalimbali adimu na yenye kuvutia, ambayo kama miti hii isingeshughulikiwa, hakika leo kizazi chetu na kijacho kisingeshuhudia miti hii na ingebaki historia tu. Miongoni mwa miti inayopatikana hapa ni pamoja na msufi mnene ambao ni wa kwanza kwa ukubwa Afrika, lakini pia ni wa pili duniani ukiachana na ule wa China. Pia kuna mgomba kofi ambayo duniani kwa sasa imetoweka. Vile vile kuna miti ijulikanayo kama majani ya bendera ya Canada. Pia upo aloe pembana ambao mti huu unapatikana Zanzibar tu. Mbali na uzuri wa miti inayopatikana ndani ya bustani hii, pia bustani ya Botanic imepambwa na chemchemu mbalimbali, ikiwemo bwawa linalotumika kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Ndani ya bwawa hili muna samaki wa aina 7. Wamo aina ya koi, ambapo samaki hawa hukua hadi mita 3. Pia wamo samaki aina ya sato, perege, goldfish, kambare, kamba wa maji baridi pamoja na kadondo. Hakika hii ni fahari kubwa ambayo tunapaswa kujivunia. Tamati ya makala hii ambayo ilikuwa ikizungumzia namna ya utunzaji wa mazingira unavyoweza kubadilisha mandhari. Niliyekusimulia makala hii, jina langu naitwa Saidi Abdallah. Kwa heri.